Jeshi la ulinzi la Israeli linasema kuwa limeshambulia makumi ya shabaha za kijeshi kote mjini Tehran. Mashambulizi hayo yalilenga makao makuu ya Basij, kikosi cha kijeshi chenye uhusiano na walinzi wa mapinduzi wa Iran, ikiwa ni pamoja na zana za kurusha makombora na mfumo ya ulinzi. Wakati huo huo, Qatar imeshambuliwa kwa makombora mawili ya masafa marefu. Hii ni kulingana na wizara yake ya ulinzi. Hali hii imeendelea kuzua hofu haswa katika mataifa ya bara la Afrika.
As I came in, I also saw the media reports about Dubai's consulate. The last update I had with seconds before getting before these cameras was that a drone unfortunately struck a parking lot adjacent to the Chancellery building and set off a fire in that place. All personnel are accounted for. As you're aware, we began drawing down personnel from our diplomatic facilities in advance of this. In the cases, for example, of Beirut, we basically drew down to bare bones, as well as in Baghdad and in Erbil and in a couple other posts as well. So we've been very fortunate, obviously, but our embassies and our diplomatic facilities are under direct attack from a terroristic regime.